Hali gani mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na mama yake na Paula Kajala, yani Kajala mwana wa Masanja. Kupitia ukurasa wake huu wa Instagram ameweza kuposti moja ya picha zake safi kabisa. Da, kwa kweli Kajala bado yumo. Kajala bado yumo kinoma noma, bado ni mzuri, bado ni mrembo kweli kweli. Lakini akaja akaandika moja ya caption ambayo wadau mbalimbali wameandika maoni yao kuhusiana na hicho alichokiandika Kajala Masanja. Kajala yeye kupitia ukurasa wake huu alikuja akaandika na kusema ya kwamba, anakuambia ya kwamba I don't believe in competition because one, you can't be me, two, I don't wanna buy you. Anakuambia kwamba siamini katika mashindano kwa sababu moja, huwezi kuwa mimi; mbili, sitaki kuwa wewe. Anakuambia hataki kuwa wewe na wewe huwezi kuwa yeye, yani huwezi kuwa mimi, sitaki kuwa wewe. Ndo maana haamini katika mashindano kwa sababu kila mmoja ana maisha yake. Ni ujumbe wa Kajala Masanja kupitia ukurasa wake huu wa Instagram, anakuambia haamini katika mashindano. Wewe kama unaamini katika mashindano, kushindana naye, yeye haamini katika mashindano kwa sababu namba moja, huwezi kuwa mimi, yani hawezi kuwa, yani wewe huwezi kuwa yeye na yeye hawezi kuwa wewe. Lakini huyu hapa akaja akamalizia kwamba sitaki kuwa wewe. Lakini maoni sasa yamekuwa ni mengi kinomanoma. Wadau mbalimbali wameandika maoni yao kuhusiana na ujumbe huu wa Kajala Masanja baada tu ya kuposti kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Lomi wa Johnson alikuwa ni mtu wa kwanza kabisa, akisema kwamba au uende tu Marekani my friend. Au uende tu Marekani my friend. Lakini Kajala Masanja akasema umeona, akaweka emoji za kucheka. Juma Lokole akasema wewe bosi wangu wewe. Kajala akamtagi na kusema kwamba baby, akaweka emoji za makopa kopa. Baby wangu wewe. Kisha akaweka emoji za makopa kopa jamani. Jaku yeye Mwijaku DC kipenzi cha Watanzania akaja akasema kwamba kazi wanayo walamba lipsi na siku kifa nadhani wanaume tutajilaumu sana. Anafikiria wanaume watajilaumu sana siku Mwenyezi Mungu akija kukuchukua. Sudi wa Brown akasema body kinamba kinanda bode kinanda. Kinanda hiki jamani. Lakini Lamata akaja akasema kwamba Lamata ni rafiki yake kipenzi, ni rafiki kindakindaki wa Kajala Masanja, wametoka mbali, wamefanya mengi. Naye amekuja akaandika maoni yake hapa akasema kwamba sasa itakuwaje mwezi ujao, akaweka emoji za makopa kopa. Kajala akamtagi Lamata akasema kwamba yani acha kabisa, akaweka emoji za kucheka, akaweka emoji za makopa kopa. Lakini huyo akaja akasema kwamba hiyo kitovu kwani iko na nini sielewi jamani. Lakini huyo akaja akasema meneja. Lakini Kajala akamtagi Jovi akaweka emoji za makopa kopa. Lakini huyo akaja akasema kwamba upewe kiti cha viongozi malaya Afrika. Oh, upewe kiti cha viongozi malaya Afrika kwa miaka ulionayo bado hutulii. Apewe kiti, yani yeye ndo awe rais wa malaya Afrika nzima, kwa sababu kwa umri alionao na bado hatulii. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wanaompenda Kajala like zote hapa jamani. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba bibi mzima una maisha ya kitoto ya kupiga picha kama hiyo, yani unajiandaa kabisa, hebu tafuta mme, acha kufeki maisha, mnatuchosha sana ka. Lakini huyu akamnyoshea mikono tu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kitovu kina Kinaangalia hivyo, kinaangalia hivyo kitovu kinaangalia hiyo michirizi kama miguu ya buibui ama nyumba ya buibui ama macho yangu jamani, akaweka emoji za kushangaa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba unapiga ngeli veli kweli, caption kweli interview sana, wanaume wamemuita she. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba umelaaniwa na uzao wako wewe. Lakini huyu hapa akasema kwamba kwani hiyo kitovu yako ilipata mpasuko, akaweka emoji za kucheka au nikae kimya tu. Lakini huyu hapa akasema good dance. Lakini huyu hapa beautiful. Lakini huyu hapa akasema kwamba hiyo michirizi kitovuni au tatu ya pweza. Lakini huyu akasema kwamba dubwa mamae jichanganye uchunwe mpaka utumbo ubaki na vidonda vya tumbo, muulize Kilandage. Lakini huyu hapa akasema malaya mstaafu kwa ubora wake. Lakini subutu we, nikajua umeposti Liana, lakini bebi wangu huyo, imagine huyo ndo mama yake. Who about me, how about me? Imagine huyu amekuwa ni mama yake, how about me jamani. Lakini huyu akasema kwamba hivyo wewe Kajala ni mzima kweli kichwani, vitu vya kufanya Paula unavifanya wewe. Unaambiwa Kajala Masanja, hivi wewe ni mzima kweli kichwani mwako, vitu vya kufanya mwanao Paula wewe ndo unavifanya. Hebu andika maoni yako hapo na wewe chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.